Yapo mambo mengi sana tunayoyaona ya kawaida, tunaishi tukiringa bila hofu ndani yetu. Mbingu gani tunakwenda kuishi na tabia hii? Yesu pekee anaweza kutufanya kuwa wapya. Yapo mambo mengi sana tunayoyaona ya kawaida, tunaishi tukiringa bila hofu ndani yetu. Mbingu gani tunakwenda kuishi na tabia hii? Yesu pekee anaweza kutufanya kuwa wapya. Kufanana na Yesu, ukamilifu wa tabia. Ufanane na Yesu, ujikane nafsi yako. Piga vita mwanadamu kushindana na dhambi. Fuata nyayo zake Yesu, utakuwa mshindi. Piga vita mwanadamu kushindana na dhambi. Fuata nyayo zake Yesu, utakuwa mshindi. Kufanana na Yesu, ukamilifu wa tabia. Ufanane na Yesu, ujikane nafsi yako. Piga vita mwanadamu kushindana na dhambi. Fuata nyayo zake Yesu, utakuwa mshindi. Piga vita mwanadamu kushindana na dhambi. Fuata nyayo zake Yesu, utakuwa mshindi. Tafuteni kwa bidii kuwa watakatifu moyoni, asiwepo mwasherati wala asiye mcha Mungu. Bwana hatavumilia uovu usio na kikomo. Kaza mwendo kwa bidii kuiepuka hiyo ghadhabu. Tafuteni kwa bidii kuwa watakatifu moyoni, asiwepo mwasherati wala asiye mcha Mungu. Bwana hatavumilia uovu usio na kikomo. Kaza mwendo kwa bidii kuiepuka hiyo ghadhabu. Kufanana na Yesu, ukamilifu wa tabia. Ufanane na Yesu, ujikane nafsi yako. Piga vita mwanadamu kushindana na dhambi. Fuata nyayo zake Yesu, utakuwa mshindi. Piga vita mwanadamu kushindana na dhambi. Fuata nyayo zake Yesu, utakuwa mshindi. Kufanana na Yesu, ukamilifu wa tabia. Ufanane na Yesu, ujikane nafsi yako. Piga vita mwanadamu kushindana na dhambi. Fuata nyayo zake Yesu, utakuwa mshindi. Piga vita mwanadamu kushindana na dhambi. Fuata nyayo zake Yesu, utakuwa mshindi.